Kwa hivyo ndivyo mnacheka. Basi akimaliza kuongea atamuita deputy party leader in charge of operations ambaye ndiye Kioni, ambaye ataitisha mkubwa aje amsaidie. Asante sana governor wa Nyandarua.
Asante MC, makofi kwake wananchi wetu. Nyandarua oye! Oye tena. Naona watu wengi hata marafiki zetu kutoka counties mbalimbali, Nakuru, Narok na mahali pengi, hata Nairobi nimeona hapa. Mungu abariki sana kufika hapa. Nyandarua oye tena. Na county zetu zote, ward 25 oye. We have how many? 5 constituencies oye. Na kila watu wako hapa. Tumewakilishwa zote hapa Mheshimiwa Matiang'i, Fred Matiang'i. Na Fred Matiang'i oye. Hiyo iwe kubwa zaidi. Fred Matiang'i oye. Oye tena. Presidential candidate wetu oye. Wangapi wanaamini huyu ndio rais wa sita? Makofi nione. Na huyu ni kazi, huyu ni kufanya kazi. Tulifanya kazi na yeye cabinet ya Uhuru Kenyatta na ni mfanyikazi mchapa kazi. Leo sitaki kuongea mengi kwa sababu nataka yeye mwenyewe aongee siku ya leo. Nyinyi mnanijua, mnajua tulifanya kazi mingi. Kama kuna county ambayo ilitembelewa sana na Fred Matiang'i ni wapi? Ni Nyandarua County. Tulikuwa na nyinyi hapa, tukiwa na yeye kwa hii mambo ya viazi, tukiwa naye cold storage hapa, tukiwa pale Mashujaa Hospital, tukaweka hospitali ya 500 almost 700 million shillings. Alikuwa ametuahidi they will continue the 800 with the fourth, na hizo miradi zote ni kama zimekomaa. Mambo mengi mengi, hata hii polytechnic sitaki kuzitaja, mtasikia kama yeye amekuja hapa ama hajakuja hapa na vile anaelewa hii county, ili nimpatie nafasi awe mtu yako. Na nimemwambia this is a marginalized county. County hii inaonekana kama ni county iko tajiri sana. Kila pahali ukienda unaona chakula, viazi, but you have no markets. Hatuna market ya viazi yetu, market ya maziwa yetu ni shida. Ndio pesa mfukoni hapa imekuwa shida. Nimemuuliza tukiwa pale wafikirie, akishida ashike ushukani wa hii taifa letu, affirmative action ya Nyandarua County iwekwe. Mngependa hivyo kuwe na affirmative action? Asante Fred Matiang'i, ulikuja hapa ukanisaidia, ukaniahidi utanipatia 2 units zile nilinunua 5 za kujenga barabara hapa 500 millions, tulijenga 4000 kilometers machine mpya hapa. I want to shock you, Mheshimiwa aspirant presidential candidate wetu. Do you know most of those machines zimeporwa mastata, alternator, miguu imetolewa yote. Wananchi wanaendelea shida kubwa ambazo hazijaionekana. So tukiingia katika serikali kuna kazi mingi tuliacha ambayo haijafanyika, na mimi niruhusu nisiongee maneno mengi, na furaha yake na support yake kwa vijana wetu. Sijaona mtu ambaye anapenda vijana wetu kama huyu. Wakati nimeingia hapa, Fred ananiuliza wapi vijana wetu hapa, nikamwambia wengi wana mobilize. Vijana hoye, vijana hoye, na wengi wengi our presidential candidate leader wengi wako town wanakungojea kule town, na vijana wengine wengi ambao watakuzikisha kutoka hapa kwenda pale mkutano ambao utakuwa naye. Kwa sababu ya siku si yangu, afadhali niachie our guest of honor. Nisahau kusema kwamba kwa sababu yeye ndiye sasa chief guest wetu, mimi nisiongee vitu mingi, nimebrief yeye. He's the most briefed candidate katika mambo ya Nyandarua ni huyu mheshimiwa wetu Fred Matiang'i. Matiang'i, makofi kwake tena. Na pia si mzuri wakati mko hapa nikatae, nisahau kuambia mimi narudi kumaliza ile kazi ambayo nilifanya, ama namna gani? Mimi narudi na itakuwa ni heshima kubwa kurudi hapa na Fred Matiang'i. Mtaona ile kazi hamjawahi ona maishani yenu. Hii Nyandarua ilikuwa number 1, Fred wakati niingia hapa ilikuwa number 47. Nikaiamusha ikawa number 1 Kenya mzima mara 4. Mwaka wa kwanza nikashindwa na Kivutha Kibwana. Saa hii tuko number 47 and bankrupt. 47 and bankrupt katika, so lazima turudishe heshima Nyandarua. Mngependa turudishe heshima Nyandarua? Mnionyesha kwa vidole vyenyu. Wangapi mna support Matiang'i kama the 6th president? Makofi kwe. Asa, tumpigie deputy party leader Mheshimiwa Kioni ambaye pia ni mtoto wetu. Thank you very much Mheshimiwa Kioni. Kazi ulifanya kazi mzuri. Ukachunga chama wakati ilikuwa naibiwa na wakora wengine na ukasimama. Sasa at least umepumzika kidogo, endelea kusaidia Fred, mfanye kazi pamoja, na pia deputy party leader wetu kutoka hapa hapa Kenya, ambaye anatoka hapa Narok. Mimi pia mnajua niko na interest hapo Narok. He's my boss, tukienda huko karibu hapa, hii ndio kaunti yangu. Mungu awabariki all the senior officials who are here. I don't want to mention all of you. I want to appreciate you. Kuna msichana, si msichana, ni mama, Gathecha, Madam Gathecha, rafiki yangu sana. Sijui huyu, wale ambao hamjui, huyu ni mtu ya maana sana katika taifa letu. Mpigie makofi tena na timu yake ambao amefika hapa. Ni wa kutoka hiyo familia ambao walitujengea kanisa ya Ndunduri, Mheshimiwa Fred hapa wakiwa na Mama Ngina Kenyatta. Huyu ni mtoto yake ambaye amekuja hapa. Tupige makofi tena. Utawala wote uko hapa. Maguta mothe me gũkũ andũ aitũ. Najua tuko wengi, Ngai witũ amũrathime. Reke ndige kwaria maũndũ maingĩ tondũ njamba itũ ĩ gũkũ, reke tũmũhe time arie. Maũndũ maingĩ nĩ ndĩmwĩrĩte mathĩna ma Nyandarua County, ona maitũ ma aspirants. Nĩ tũgũthondeka wabici yũkaga gũteithia andũ mahote gũthondeka kĩama na policies na ideology na doctrine, tũhote gũthiĩ na mbere gũthondeka kĩama gitũ. Ũguo nĩ tũgũka mashinani, mũtikwenda tũke mashinani, tũhingũre mawabici kũu mashinani, tũke na inyuĩ kũu, mũtwe mathĩna manyu, twathondeka thirikari, tũmũteithie andũ aitũ mathirwo nĩ thĩna, muweke pesa mifukononi. And we improve the cost of living. The cost of living must go down. Our party leader, deputy party leader and our presidential candidate, the cost of living inasumbua watu hapa kaunti ya Nyandarua sana. Kwa hivyo tungependa nichukue nafasi, Mheshimiwa Kioni, uje, mpigieni makofi. Mheshimiwa Kioni akuje achukue.
Nĩkwanyitanire.
Hii ni yangu.
Hii ni yako. Haya. Jubilee! Jubilee! La kwanza ni kusema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupa nafasi ya kuwa hapa.